Jesus' name.
Amen.
Asante. Yeah, I welcome you again in our service. So happy to be here again. So happy to be back again. Yeah, so happy to be back again because the last two Sundays have not been together. We were busy in different places doing the work of ministry. Yeah, I was in Meru County. We were crisscrossing different parts of Meru, trying to inform people of our great meeting that we had at Kinoru Stadium last weekend. Tulikuwa pamoja na wanafunzi wa World Impact Bible Institute pamoja na Sister Gladwell ambaye alikuwa pia na wao. We had a great time in Meru. But we are back here again. Neno la Mungu litaendelea. I will not take much of your time. I want to read from the book of Hebrews, chapter number 4. Hebrews chapter number 4. And before I read chapter 4, every scripture in the Bible has a context. Kila mstari katika Biblia iko katika muktadha fulani, kuna mahali inatokea ikielezea. Kwa hivyo kuanzia mstari 16 sura ya 3 inasema hivi: For who having heard rebelled, indeed what it not all who came out of Egypt led by Moses? Now with whom he angry 40 years? Was it not with those who sinned, whose corpse fell in the wilderness? And to him did he swear that they will not enter his rest, but those who did not obey. So we see that they could not enter in because of unbelief. Ya hapo inaanza kuongea, inaongea kuhusu hadithi ya wana wa Israeli walipokuwa jangwani. Hivi ni katika kitabu cha Hesabu, na anasema sehemu ya mwisho kwamba wale ambao hawakuingia katika pumziko lao ni kwa sababu ya kutoamini. Na leo hii naongea kuhusu pumziko, our rest that is in Christ Jesus. That's what I'm talking about today. Wana wa Israeli ambao walitoka nchi ya Misri wakaingia jangwani. Kama ni msomi mzuri wa Biblia, what happened in the wilderness, the book of Numbers ni kitabu ambacho kinabeba makaburi mengi kuliko kitabu chochote katika Biblia. Na watu wote ambao waliangamia katika jangwa, Biblia inasema ya kwamba ilikuwa ni kwa sababu ya kutoamini. Mungu aliwaahidi ya kwamba atawapatia nchi ya ahadi, lakini hawa watu walipokuwa wanatembea, they never believed, hata kwa kiwango wakatuma spies kwenda kuangalia kwanza, ili ya kwamba wahakikishe kweli Mungu anasema ukweli. And most people in our life, we live like that. We don't just take God at his word. We want to prove first before we begin to act on the word. Walienda kuchunguza nchi ya ahadi, si kwa sababu Mungu alitaka kwenda wachunguze. Hao ndio walitaka, kwa hivyo Mungu akawaruhusu wakaenda kuchunguza. Lakini kwa sababu ya ripoti ambayo walipata kule, ukisoma kitabu cha Hesabu, hiyo ripoti ambayo ilitoka kwa wajasusi 10 iliweka ndani ya Waisraeli kutoamini. Na ukisoma Biblia inakwambia kwamba all people who are above 20 years ambao walikuwa wametoka Misri, wote ambao walikuwa above 20 years, kwa sababu ya kutoamini wote waliangamizwa katika jangwa. Imagine, according to our studies, inatuambia kwamba there were almost 2 million people who moved out of Egypt. So meaning those people were above 20 years, all of them died in the wilderness. Why? Because of unbelief. Bwana Yesu asifiwe. It's not because they did anything else, because they never believed God at his word. And I've always said to you, when God anakuambia kwamba atafanya, believe that God will do it. Why do we need to, unbelief is like inaenda kinyume na faith.
Imani inakwambia kwamba yes, I don't see it with my eyes, but I'm assured, because faith is an assurance. An assurance is a title deed of ownership. Ni hakikisho, ni kama title deed ya kuambia kwamba you own it. When I have a title deed in my pocket, niko na karatasi, niko hapa Nairobi na title deed inasema kwamba Mark Juma ana shamba ekari 7. Kama niko naye kwa mfuko, hata usipoenda kule kwetu nyumbani uangalie, a title deed is a proof that you own it. Hata usipoenda kule, wakati napeleka title deed kwenye bank ya kwamba nataka loan, hawaendi kule kwa shamba, they only check the title deed. Kwa the proof of ownership that we have in Christ is what? Faith. Lakini kwa nini walitaka wachunguze nchi ya ahadi? Because they never believed. And I've said to you before, if we know it before we go there, we don't need faith. Kama unataka uelewe kabla ufike pale, basi hauhitaji imani. Kwa nini unahitaji imani? Unahitaji imani kwa sababu hujui vile kutakuwa, lakini niko na yeye ambaye anajua vile kutakuwa. Uko na Mungu ambaye anajua vile kutakuwa. I don't need to understand before I go. I need only to be assured that I have God who understands everything. So maisha hii ambayo Mungu amekuitia, it is not, si maisha ambayo amekuruhusu uelewe kila kitu, ni maisha ambayo amekuita uamini hata kabla uende. Ndio maana anasema ya kwamba faith is what? A title deed. A title deed is a proof of ownership. Inaonyesha kwamba already I have it even if I don't see it. So because of unbelief, these children of Israel died in the wilderness. Na inasema hivyo, therefore since, from verses 1 chapter 4, a promise remains of entering his rest. Let us fear lest any of you seem to have come short of it. Inatupatia onyo. Kwa hivyo, kwa sababu ahadi inabakia kwetu kuingia katika pumziko, tuogope isije kwamba baadhi yetu hatutaingia katika pumziko. Onyo liko pale. Inakupatia mfano ya watu ambao kuamini wakaangamia, na kwa hivyo wewe inakupatia pia onyo. If you also persist in unbelief, you will also perish. Bwana Yesu asifiwe. Because you are a believer, you believe in Christ Jesus. But if you persist in unbelief, you don't want to believe in God, what happens? You perish. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, so that whoever believes in him should not perish. Meaning those who do not believe, that's what? Perish. So onyo iko pale na inasema ahadi iko, na jinsi pekee ya kupokea ahadi ni kwa njia ya nini? Ya imani. Na niliwasomea Warumi sura ya 4. Biblia inasema, inaongea kuhusu Ibrahimu alimwamini Mungu, na kwa sababu ya hiyo imani akahesabiwa kuwa mtu mwenye haki. The Bible says Abraham never considered his body or the deadness of the womb of Sarah, but he considered God who quickens the dead. Because in his sight, his body was dead. So Abraham, his focus was on the physical thing he was seeing. His focus was on God. Yes, the fact says something different, but I believe in God who says that I will have a son. He believed in God. And then the promise came. Let me say, this man we are talking about, we continue here. For indeed the gospel was preached to us as well as to them, but the word which they heard did not profit them, not being mixed with faith in those who heard it. And this is also applicable to us. If you only take the word of God and never mix the word of God, this word of God never profits you. The word of God as it is in the Bible, the written word is called the Logos. This word of God will never profit you unless this word is mixed with what? Faith. Faith in maana yake ni kwamba you believe in what the word of God says. It is possible you read the word of God, you quote it and repeat it again and again. But it's another thing to believe what the word of God says. It is easy you can quote the scripture, by his stripes you are healed. But do you believe?
Kwa sababu some of us are sick. But do we believe that God heals all the diseases? Because the word of God says God heals all diseases. Do we believe? Inawezekana uhubiri Mungu anaweza mambo yote, lakini mwenyewe ukiangaliwa umelemewa. This word of God never profits you if you never mix this word with what? Faith. Hili neno linabaki bure pasipo kuchanganyisha hili neno na imani. Kwa mfano, wakati Mungu Yesu aliambia Bartimayo, aliambia a man at the pool of Bethesda kwamba pick up your mat and go. The word was pick up your mat. What was faith? To act on the word. The work of that person was to do what? To pick the mat and go. Why we don't move in our Christian life is because we don't mix this word with faith. We just read it as a formality, we read it, we read it. It's amazing some people have memorized even prayers. Kama tu mtu omba, kuna hiyo style ambayo anaomba amememorize, he's not conscious of what he's saying, amememorize. No faith in what he's saying. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kusema tukimaliza ibada, let us say, may the grace of our Lord Jesus Christ. Do you ever meditate and mix faith with what you say? Or is it just a word ya kumaliza ibada? The word of God will never profit you if you never mix it with what? Faith. Faith maana yake believe what the word of God is saying. And the only way to have faith is to allow the Holy Spirit to work on you. Yesu alikuwa na wanafunzi akitembea na wao wakati baada ya kufufuka. They were na walikuwa wanasoma nini? The scriptures. But they knew the scripture, what it says, but did they really believe the scripture? Walikuwa wamejua. Ndio maana Yesu akasema ya kwamba Yesu akaanza kuwafunulia maandiko akionyesha kuhusu yeye, and he opened their understanding. You can read the word of God and never understand. You need the Holy Spirit kuja juu yako so that when you're reading this word, faith is imparted in your heart, then this word becomes active in your life. Kwa hivyo it does not only remain a word in papers, but it becomes a word in action. The word that works in your life. Then inaendelea kusema ya kwamba for he who has believed to enter that rest, as he said, so I swore in my wrath they shall not enter my rest, although the works were finished from the foundation of the world. For he has spoken in a certain place of the seventh day in this way, God rested on the seventh day from all his works. And again in this place they shall not enter my rest. See therefore it remains that some must enter it, and those to whom it was first preached did not enter because of disobedience. Again, he designated a certain day, saying in David, today after such a long time, as it has been said, today if you will hear his voice, not harden your heart. For if Joshua had given them rest, then he will not afterward have spoken of another day. Therefore, it remains a rest for the people of God. For he who has entered his rest has himself also ceased from his works as God did from his. Tunaelewana hapa kidogo katika Biblia. Anaendelea kusema ya kwamba Mungu anaendelea hapa ya kwamba hawangeingia katika pumziko pasipo kuamini. Pumziko kamili ambalo unapokea katika maisha yako ni wakati unamwamini nani? Yesu Kristo. Na neno ambalo linakutana hapa ambalo linaitwa Sabato ama Sabbath. Maana ya neno Sabbath ni pumziko. Na anasema ya kwamba kama Yoshua angepatia wana wa Israeli pumziko, Mungu angekuja miaka ingine baadaye akaongea kupitia Daudi akamwambia kwamba bado kuna pumziko kwa watu wa Mungu. Maana yake hiyo Sabato ambayo walikuwa nayo katika Agano la Kale haikuwapatia pumziko. True Sabbath is not coming to church on Sunday. True Sabbath is not going to church on Saturday. What is Sabbath? Sabato ni nini? Sababu siku ya saba katika Agano la Kale walikuwa wanapumzika. Lakini Biblia inasema ya kwamba Hiyo haikuleta pumziko kamili ndani ya maisha yao, bado ilisalia pumziko mbele. Kwa hivyo kwenda kanisani siku ya saba ama kuhudhuria ibada siku ya saba haikuwa ndio Sabato. What is Sabbath? Yesu anakuja anasema ya kwamba njoni kwangu nyinyi wote ambao mmelemewa na mzigo, nitawapatia Sabato. Nabadilisha hapo maneno kidogo. Nitawapatia nini? Pumziko. Neno pumziko ni neno Sabato. Maana yake ukitaka kuingia katika Sabato kamili ni kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. When you receive Christ Jesus, hiyo mizigo ambayo ulikuwa umebeba unaitua, sasa unaingia katika Kristo. Ule wakati ndio unaingia katika nini? Sabato kamili. Kuna discussion hapa. Kati ya Jumamosi na Jumapili ni siku gani ya Sabato ya ukweli? Mtu aniambie. Which day is the true Sabbath day? Wangapi wanasema Saturday ndio Sabato, siku ya Sabato? Na wangapi wanasema Jumapili ndio siku ya Sabato? Kwa hivyo Sabato ama ni nani ajui? Maana yake Jumamosi si siku ya Sabato, Jumapili si siku ya Sabato. Na kama unakuja leo kanisani kama siku ya Sabato, hiyo haikusaidii, utaendelea kuteseka. Today Sunday is not a Sabbath day. Sabato kamili ni kumpokea Yesu kama Mwokozi wa maisha yako. Maana yake sasa unapumzika kwa juhudi zako mwenyewe, unaanza kutegemea kile ambacho Yesu alifanya. You cease from your own works. Now you enter into his rest. You are saying, I cannot do it by myself. I come to Christ to do it through me. Na hii Sabato ambayo inaongelewa hapa inasema ya kwamba atawapatia pumziko la nini? La milele. Sabato ile ambayo ilikuwa katika Agano la Kale ilikuwa ya Jumamosi, siku moja kwa wiki. Hiyo haikuwa pumziko ya milele. But the Sabbath we receive now after the cross is a permanent Sabbath. Meaning every day of your life is a Sabbath day. Umeingia katika Kristo, you don't only celebrate a Sabbath when you're coming to church, when you're at home working. Ukilisha ng'ombe, ukiosha vyombo, unafanya katika jina la nani? La Yesu. Hiyo ndio nini? Sabato. Katika Agano la Kale, Agano la Kale ilikuwa kivuli. Haikuwa mambo ya halisi. Kwa hivyo it was like a day, but when the fulfillment came, inatuonyesha kwamba it is not a day. Sabbath is resting in what Christ has done. You stop doing it by yourself. Unasema juhudi zangu siwezi, mimi namtegemea Yesu. Na haya tumewahubiria hapa kila siku. Sabato kamili ndio tunahubiri hapa kila siku. It is not what you do, it is what Christ has done. It's not my prayers, it is about what Christ has done. What sustains you is not what you try to do to make God happy. What sustains you is God. To Sabbath. Lakini kama utafikiria maombi yako ndio ina sustain, what happens to your life? Many people who think ni maombi yao inawasaidia, they don't have a restful life. Every time wana wasiwasi, huoni nimesikia, nimeona saa tisa, saa tisa niamke, kuna kitu kibaya inatokea, tukabiliana na mapepo angani. You never rest. You're ever doing something, you're always employing your own effort. But once you begin to understand that Jesus defeated the devil, when you pray, you pray as a restful person. Hakuna mng'ang'ano. Na kwa sababu watu wengi wako na mng'ang'ano ya maombi, ndio maana wanaitwa prayer warriors, because they are fighting. If you're a warrior, you're fighting. Our work is not to fight anything. Our work is to stand in the victory that Christ has given to us. We are resting. A person that is standing is not walking around doing anything. You're only resting in Christ. So I want to ask today, can we rest assured that God himself is at work in us? Can you sleep Asubuhi ujue ya kwamba Mungu anakulinda, ama unafikiri ya kwamba ni maombi yako inakulinda usiku? Ni nani kulinda usiku? Ni maombi yako ama ni Mungu? Kwa sababu kama ni maombi yako, kuna wakati hauombi, kuna wakati unalala hauombi. But the Bible is clear in Ephesians, God does it exceedingly abundantly above all things we can imagine, think or ask. You are being sustained by God. So when you are praying, you are praying at a restful place, knowing that God has done it. When you are giving in church, you are giving it restfully. You are not giving it that ndio ufungue mbingu, unatoa ndio ufanye kitu. You are giving knowing that God has done it. You are restful, you are celebrating your Sabbath. True Sabbath is to believe in what Christ has already done for you. True Sabbath si kuweka juhudi yako. So when you came here to church, you have to feel relaxed, knowing that Christ has done it for me. Your work is only to believe in what Christ has done. Why did God rest on the Sabbath day, on the seventh day after creating the world? Was it because he was tired? Why did he rest? Because the work was finished. So when you understand the work was finished by Jesus, what do you do? You rest. You stop finishing what Christ finished. But why many Christians, they are not resting? They are not assured that Christ finished the work. Yesu alifanya akamaliza, lakini hawa wanakuja wanataka wamalizie kile Yesu alifanya. Kwa hivyo Wakristo wengi wana shughuli mingi trying to do it for God. Can we rest and believe that Christ did it all for us? Can you rest and believe that by his stripes you were healed? Can you rest and believe that he became poor so that we may be rich? Can we rest and believe that he became a curse so that we may be blessed? Can we rest and believe that God made him who did not sin to become sin so that I may be the righteousness of God? Once you understand that, you stop dealing with your sin. You stop dealing with your curse. You stop dealing with your poverty. You may only believe that God, I believe that Jesus, when you went to the cross, you did it for me. God, I'm resting. My work is only to believe that you finished the work, and therefore I receive it. Bwana Yesu asifiwe. That's why faith is so important in the new covenant. Believing. Faith is not doing so that God may do. Faith is believing that God has done it. And my work is easy. Let me just receive what God has done. Faith is not trying to move God. Not trying to move God. Sometimes people, they want to move God so that God may do. Mimi sisi wana wako tumekusanyika. Mungu angalia, I'm trying to Mungu usiangalie kando, niko hapo niangalie. That is not faith. Faith is understanding that wherever I am, God is there. Faith is understanding that Christ in me, the hope of glory. You rest assured, you see that you are assured in your heart that God is with me, because faith is assurance. Niko sure ya kwamba Mungu ako na mimi. Na ukiwa hivyo unaingia katika nini? Pumziko. Lakini kama bado unafikiri kwamba Mungu hakumaliza, wewe utakuwa na mahangaiko maishani mwako mwote. Kazi yako ni kuamini Mungu alifanya. Ndio maana Biblia inamalizia kwa kusema ya kwamba, I don't intend to take so long here. Verses 12. Kwanza inaanzia verses 11. Let us therefore be diligent to enter that rest, lest anyone should fall after the same example of disobedience. Tufanye bidii tuingie katika nini? Hilo pumziko. Ni jinsi gani unafanya bidii? Wewe uko ndani ya Kristo, but the devil wants to take you out from a resting place. He wants you to be in a fighting place. Shetani anataka kutoa katika nini? Pumziko. Anataka uingie katika hali ya kupigana. Uko ndani ya Yesu. Every time umeokoka, Yesu ako ndani yako, umetulia katika Kristo, lakini kuna forces ambazo inajaribu kutoka katika nini? Pumziko. Umeokoka, Lakini unaona magonjwa inaingia katika mwili wako, si ndio? Hiyo magonjwa inajaribu kutoa out of your rest. Lakini inasema kwamba tufanye nini? Bidii kuingia katika pumziko. Sickness wants to take you out of your rest, but you speak to the sickness, I'm not moving. By the stripe of Jesus I was healed. I'm not going anywhere, I'm not sick. Dhambi inataka kutoa katika pumziko. Umeokoka, wewe si mwenye dhambi tena, lakini unasikia dhambi inakuja na kuvuta, fanya dhambi. What do you do? Fanya bidii, usiruhusu dhambi kutoka katika pumziko. Stay in the rest. Tell the sin, Christ became sin so that I may be the righteousness of God. I am not a sinner. Stay in your rest. Lakini watu wengi hawataki kubakia katika nini? Pumziko. Wanakubaliana na shetani anawatoa katika Kristo. Wanasema ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. No, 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 no. Be diligent to enter his rest. Remain in what Christ has done for you. If the devil comes and tell you, my brother, you are poor, it's the devil trying to take you out of rest, because wakati maskini inaanza kusumbua, wasiwasi inaingia katika maisha yako. Unaanza kuteseka. You become unrestful. But you speak to poverty, I am not poor. I am rich. You're being diligent. Kila wakati uko macho to remain in what Christ has done for you. Because the devil wants to take you out from what Christ has done for you. Anataka upokee another ID kule nje, uanze kuwa mtu wa mahangaiko, fanya bidii, fanya nini? Your work is to rest in what Christ has done. Mstari unafuata mwishowe, inapomalizia inasema hivi, verses 12. For the word of God is living and powerful, and sharper than any two-edged sword, piercing even to the division of the soul and the spirit, and of the joints and marrow, and is a discerner of the thoughts and the intents of the heart. And therefore is no creature hidden from his sight, but all things are naked and open to the eyes of him to whom we must give account. Inakuja, the word of God is what? Powerful. Meaning, wewe umeingia katika pumziko. But when the devil wants to take you out of the rest, apply the word. This word is powerful. Go back. Who is the word? Jesus is the word. Apply the word. Na ile neno unapo apply, kwa sababu shetani analeta mawazo ambayo hastahili. Apply the word in your mind. Put the implanted of word of God in your mind. Speak to the mind. Renew your mind. Tell yourself what the word of God says you are. Because sometimes when the devil comes in, he wants really to disrupt your mind. But when some of this word is powerful, sharper than any two-edged sword. Inaingia katika mawazo. Kama kuna unrest in your mind, when you apply the word of God in your mind, you rest. Wakati wasiwasi inajaribu kuingia, go back to the word of God. Speak the word of God to your mind. And when you speak the word of God, what happens? Pumziko inaingia. Because when you go to the word of God, Yesu anasema kwamba be anxious for nothing. Na ukienda kwa neno nakwambia kwamba hii hata wasiwasi ambayo uko nayo, ndege wa angani hawana hiyo wasiwasi, hawalimi wala hawapandi, lakini wanaamka tu wanaenda na kula. Lakini wewe asubuhi umeamka, uko na akili, unaweza tembea, kitu kinakwambia kwamba wewe utakufa njaa, wewe utafungiwa nyumba. Hiyo wasiwasi, enda back to the neno la Mungu. Kama Kristo anaweza kushughulikia ndege wa angani, I am so important. Hadi shida ambayo iko mbele yangu, Jesus, you will deal with it. And when you apply the word of God in your mind, what happens? You rest. Na ibaki tu katika mawazo, inasema kwamba it enters even to the bone marrows. Sometimes even sickness comes into your body. Na ugonjwa ikikaa katika mwili wako inakufanya unakuwa unrestful, si ndio? You are not restful. Because the true you should be restful. But when sickness comes into your body, this sickness makes you to have unrest in your body. But the word of God is what? Powerful. And sometimes you try to go to the doctor, wanatafuta ugonjwa iko wapi into your body. No one can see it, wanatafuta hakuna ugonjwa. Wanaangalia hakuna ugonjwa, lakini wewe unafanya nini? Unaumia. What do you do? Apply the word of God. Vile virusi ambayo microscope haiwezi kuona, this word of God is powerful than anything.
Inaenda inaingia katika mwili wako, inatafuta vile virusi vinavyoleta ugonjwa, inatafuta hiyo bakteria ambayo inaleta ugonjwa every part of your body. When this word is applied into your body, healing comes into your body. That's why God says, behold, I send my word to heal your disease. And that's why we have to have the word. Once you have the word at the center of your life, you will live a restful life. But if you don't have the word of God in your life, I tell you, utahangaika, utakuwa na wasiwasi, utakuwa hauna pumziko lolote. But once you apply the word of God in your life, this word brings rest to you. Because the will of God is for you to enter into a permanent rest. But because you're still on this earth, the devil is trying to take us away from the rest. But what do we do finally, brothers? We stand. Shetani anataka kutoka pumziko, but what do you do? Stand. Ephesians inasema vizuri, how do you stand? Put on the helmet of your salvation. What do you do? Put on Jesus, because he is your salvation. Anakuja, anakwambia kwamba wewe si mwenye haki. Biblia inasema ya kwamba, inasema namna gani katika Ephesians, who is your righteousness? The belt of truth. Who is the truth? Your feet ready for the gospel of peace. Who is the Prince of Peace? So what should you do when the devil wants to take you from the position you are in Christ Jesus? What do you do? You stand. Vita ya watu tuko nayo ni kumwambia shetani, ni kupigana na shetani ili ya kwamba asitutoe katika hali yetu ya kufanya nini? Ya kupumzika. So every day the devil is working so that you may not rest. Not only the devil, even the religion. Inataka ukuwe na maisha ya wasiwasi, haupumziki, hakiangalia kitu yoyote. My brother, nimeona tu kitu kimepita, nimeona kama kamanga kampita hapa. Kuna kitu kinaendelea hapa. That's the work of the devil and the work of religion. But God wants us to do what? Relax, rest in Christ. Saizi uchumi haikai vizuri. But what should you do? Make sure you stay in the rest. Wakati ulimwengu inasema hivi, wewe unarudi kwa neno la Mungu. Wakati unasema ya kwamba unga imepanda bei, go back to the word of God. Man shall not live by bread alone. I shall live by every word that comes from the mouth of the Lord. You go back to the word. Wakati unarudi katika neno, wasiwasi ya unga haitakusumbua. Sasa hizi watu wako na wasiwasi ya unga, uchumi imepanda, sio nini? Go back to the word. Wakati watu wengine wanahangaika, unaona wewe uko tuna amani, wanakuuliza wewe, hii uchumi haikuendei bali ani wewe uko namna gani? Wewe uko na Yesu, pumzika katika Kristo. Wakati watu wanahangaika, rest in Christ. The world, the government can never give you rest. Jesus will give you rest. Never look for the government to give you rest because that is not their work. Jesus gives you rest. You are a Christian. Believe what the word of God says. Your source is not Kenyan economy. Your source is God. And when people are complaining, wewe uko tu sawa. Kufanya kazi na watu wengine mnapata mshahara, wengine kabla hata tarehe 5 ifike mshahara imeisha. Na naangalia wewe unapata mshahara hata wewe unapata kidogo kuliko. Mbona wewe unakaa kama unapata pesa mingi? Wewe umegundua siri. You are resting in Christ. Lakini people who don't have rest, they complain. They complain in everything. Everything they complain. Mvua inyeshe, wata complain. Jua iwake, wata complain. Tuwe na baridi, wata complain. Tuwe na joto, wata complain. So what do you want? One of the issues was murmuring. They continually murmured against God and against Moses. And that was one of the reasons why they died. Instead of murmuring, sit, rest, and be assured in your heart that God is at work. Wakati watu wanahangaika tutakufa tutaisha. Unajua hii wasiwasi yenye watu wako nayo wai wamalize. Hata historia haijakufundisha una complain ya kwamba nitakufa lakini bado unaishi.
Unga iko juu, lakini si ulikula ugali jana? Si ulikula? Sema hata sukari imepanda. Umeacha kunywa chai ya sukari, siku hizi unakunywa nduvia. Nani baada ya sukari kupanda kunywa chai ya sukari siku hizi? Ni nani? Sasa inaonyesha iko complain yote haisaidii. God always sustains us. Hata sukari ipande ifike 1000 bado itanunuliwa tu. Mimi huwa naangalia watu wanakunywa pombe na watu wanavuta sigara. Umejua kila budget ikisoma vitu ambavyo zinaongezwa bei ni pombe na sigara. Lakini umewahi sikia ukicomplain? Nataka ni mfano tu mzuri. Umewahi sikia watu wa sigara wana complain? Ama watu wa pombe wana complain ati pombe imeongezwa? Angalia every budget every year pombe na sigara inapandishwa. Wanawacha kuvuta sigara kwa sababu wamepandisha bei. Pengine sigara ilikuwa inauzwa 1 bob, now pengine inauzwa 15 shillings. Umewahi sikia wakicomplain? Na kwa kuongeza bei ya sigara, do they stop smoking? They never stopped. Wanaendelea kuvuta sigara, wanaendelea kule. Hawana wasiwasi. Sasa watu wanatushinda sisi ambao tumeokoka. Unga inaongeza tu na 15. Unga, serikali saidia. No, rest. Rest. Know that God is in control. Our true rest is in God. To believe what the word of God says, not what people promise us. Because when you're not wahidi, they're just men. Men can fail, but God can never fail. God can never fail. Because when people are promising, wanafikiria kwamba huenda kutakuwa kuzuri, itaenda vizuri, lakini inafika kwa mbele kinaumana. Promise yao inakuwa null and void. They're just people. But why we believe in God, He never fails. Believe what the word of God says. Namaanisha, but I'm repeating it strongly. Do we really believe what the word of God says? This is the problem I have with Christians. Tunasoma tu Biblia ni kama national anthem ya kawaida naimba tu. Do you ever believe that this word of God is true? Do you believe that what it says is true? Then if we really believe, why are we living as hopeless people, people without hope, without knowing what the word of God says about us? Because at the end of the day, this word of God has proved to be true. Go back to it. Don't live like a hopeless person. Ishi kama mtu ambaye ako na tumaini. People who know where they are going. Una complain over everything. Hata ukileta the best president in the world akuja tawala Kenya, you still complain, I tell you. That is our hobby as Kenyans. We will still never be contented. So instead of focusing on what people are saying, focus on the word of God. Because this word of God is what brings true rest in your life. If I were to survive because of the government policies, I will not be here. I survive because of what the word of God says I am. Hali inakuwa ngumu, mshahara inakatwa hivi hivi hivi, lakini kwa njia moja nyingine Mungu anaingilia katikati na kusustain. Si wewe unajua kwamba mshahara yako haitoshi mahitaji yako? Unajua vizuri. Hiyo ya juu ulitoa wapi? Yenye ulispend juu ambayo where did you get it? Who gave it to you? God. Hata wakati kata mshahara, we are here. We are telling them we will still be here na tutaishi. A man shall not live by bread alone, but he will live by every word that proceeds from the mouth of God. Because if I believe in the word of God, sitakuwa na wasiwasi, nitatulia. I will have the true rest in my heart. But why did the children of Israel perish? Because of what? Unbelief. Mungu amesema kwamba nitawapitisha katika jangwani, nitawapeleka nje ya ahadi, lakini hawaamini. Kazi yao ni kuangalia. Sasa hapo hakuna chakula. They never believed that even in the wilderness God can provide food. They never believed. Their only work was to see the wilderness. You never believe that hata wakati uchumi wa ulimwengu inaendelea kuwa mbaya, Mungu bado atakupitisha katika uchumi huu. Badala ya kuamini Mungu, uchumi ni mbaya, uchumi mbaya. Karibu na forma wimbo ambayo inasema uchumi ni mbaya. Believe God. Why do you believe in him? You have the true rest in your heart. Bwana Yesu asifiwe. Rest. I don't have to pray for you. I want you to believe the word. Read the word, meditate upon it, believe it. Then after believing it, act on the word. Then this word will work in your life. Sunday, we are so blessed.